Shambani kwao Noosupeni, kaunti ya Narok. Rita alifariki baada ya kuugua homa ya mapafu juma lililopita akiwa na umri wa miaka 46. Amemwacha nyuma mchumba wake Robert Nagila na mwanawe wa Mia Malaika mwenye umri wa miaka 8.
Huku wanahabari nchini wakiwa katika hali ya majonzi kufuatia kifo cha mwanahabari Rita Tinina aliaga dunia tarehe 17 mwezi huu, idara ya wapelelezi DCI ilipofanya uchunguzi ilipata kuwa Rita aliaga dunia kwa kuwa aliugua homa ya mapafu. Haya yanajiri siku chache baada ya familia Rita kutangaza kuwa wamempoteza mpendwa wao bila ya kutoa chanzo cha kifo chake. Aidha, familia ikiwaomba Wakenya kuwapa nafasi ya kuomboleza msiba huo.
Devotion and love will forever be cherished and remembered. Rita was a woman of substance, a woman of integrity, and a woman of indomitable spirit.
Aidha, wafanyikazi wenzake walisema kuwa Rita siku chache kabla ya kifo chake alikuwa mwingi wa furaha na kuonyesha kuugua popote, lakini siku hiyo ya kifo chake hakuripoti kazini na simu yake ilikuwa imezimwa.
And you've seen for a week now the series that have been running of Rita. And you can see that indeed she was a professional journalist. And I usually say that as a journalist, you are as good as the brand that you've built, and that is the brand that Rita had built as a professional journalist.
Uwezo wake bora ulimletea sifa nyingi, huku kila mtu akieleza jinsi Rita alikuwa mwanahabari shupavu na mwenye roho nzuri. Hapa runinga Look Up tunaipa pole familia na Mungu ailaze roho yake mahali pema kwenye wema.
Licha ya kuwa kwamba alikuwa na tajriba kubwa, Rita hakuwa na majivuno. Rita alikuwa ni mtu wa kupenda kila mtu bila kudharau mtu yoyote. Najua wakati mwingine inafika mahali tunataka kuuliza Mungu kwa nini? Mbona akamchukua Rita? Mbona akamchukua Rita kutoka kwetu? Lakini tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Ni ile tu tutamuombea Mungu ailaze roho yake mahala pema, tuseme kwamba tumwachilie.
Mungu Mwenyezi amependa kumuita kwake dada yetu na rafiki yetu Rita toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.
Polisi katika eneo la Kite